BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kwanza ambayo naiwasilisha kwako ni taarifa ya matokeo ya mtihani wa darasa la saba la mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 2018 hadi tarehe 6 mwezi wa 9 2018, wanafunzi wa darasa la saba katika halmashauri yetu walijumuika na wanafunzi wengine katika nchi yetu kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba. Katika mtihani huo, jumla ya wanafunzi 8420 kati ya wanafunzi 8882 wamefaulu ambao ni sawa na asilimia 94.80. Aidha, jumla ya wanafunzi 463 ambao ni asilimia 5.2 hawakufaulu mtihani huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha kulijulisha baraza lako kuwa halmashauri yetu katika mtihani huo imeweza kushika nafasi ya sita kati ya halmashauri 186 Tanzania bara. Pia imeweza kushika nafasi ya kwanza kimkoa kati ya halmashauri zote 8 zilizopo ndani ya mkoa wa Mwanza. Kupitia mafanikio haya, tunawapongeza sana idara ya elimu msingi kwa kazi nzuri waliofanya na wadau wote kwa ushirikiano walioonesha na kuiwezesha halmashauri kufikia mafanikio haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya pili ni maandalizi ya kupokea kidato cha kwanza kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ina jumla ya shule za sekondari 46, shule za serikali ni 24 na shule zisizo za serikali ni 22. Takwimu za mwaka 2018, wilaya ina jumla ya wanafunzi 21,966 kwa shule za serikali. Idadi ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 mwezi Novemba mwaka huu 2018 ni 3424, ambapo wataacha vyumba wazi 86 baada ya kumaliza. Hata hivyo, halmashauri inatarajia kupokea wanafunzi 8420 wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2019 watakaohitaji vyumba 210. Naomba nirudie hapo Mheshimiwa Mwenyekiti. Hao wanafunzi peke yao watahitaji vyumba 210, hao ambao wamefaulu kwa mwaka huu 2018 kuingia mwaka 2019. Ukiondoa vyumba 86 vitakavyoachwa wazi na wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 kwa mwaka huu, halmashauri itakuwa na mahitaji mapya ya vyumba vya madarasa 669, vilivyopo ni 345 na upungufu ni 324, na mahitaji ya viti na meza na viti ni 26,742, vilivyopo ni 16,212 na upungufu utakuwa ni 9,883. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati ambayo halmashauri imeiweka ili kuweza kukabiliana na upungufu huu. La kwanza, halmashauri imeziandikia WDC, yani kamati za maendeleo za kata zote, kuzijulisha mapungufu ya miundombinu ya shule katika kata zao ili waweke mipango ya kukabiliana na changamoto hizi za mapungufu. La pili, halmashauri inaandaa kikao cha wadau wa elimu ili kuandaa mpango wa pamoja wa kukabiliana na changamoto hizi. La tatu, halmashauri imewaagiza wakuu wa shule kufanya ukarabati wa viti, meza na madarasa ili kupunguza upungufu wa miundombinu ya shule. La nne, kupita kwenye shule za sekondari kutoa elimu ya kuhamasisha wadau mbalimbali kuchangia gharama za ujenzi kwa wadau kama vile wajumbe wa bodi, walimu, wanafunzi, wazazi na wananchi kwa kila kata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya mikutano hiyo kwa ajili ya kuweza kuhamasisha ili waweze kuunga mkono juhudi hizi za kupunguza upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya tatu ni taarifa ya ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 2018, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo alitembelea wilaya yetu ambapo alipata nafasi ya kuongea na wajumbe wa kamati ya fedha na uongozi na watumishi. Aidha, Mheshimiwa Waziri aliweza kukagua mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya makao makuu ya halmashauri, ujenzi wa hospitali ya wilaya, barabara ya Busweru Kiseke Sabasaba na kituo cha afya Buzuruga.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri alipongeza sana halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo na aliweza kuthibitisha kuwa miradi yote inayotekelezwa ina viwango na ubora wa hali ya juu. Pia alipongeza halmashauri ya manispaa kwa kuweza kufunga mfumo wa ukusanyaji mapato na takwimu za sekta ya afya katika vituo vyote 16 vya kutolea huduma za afya vilivyopo. Mfumo huu umeweza kuongeza mapato ya vituo maradufu ikilinganishwa na hapo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya nne ni taarifa ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 2018, halmashauri yetu ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kati ya shilingi bilioni 1.5 zilizotengwa katika mpango na bajeti ya mwaka 2018-19 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Ujenzi huu utaanza mara moja baada ya kupokea maelekezo kutoka TAMISEMI. Pia halmashauri kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imeanza ujenzi wa kituo maalum cha magonjwa ya mlipuko hususan Ebola, yani inaitwa Isolation Center katika eneo la hospitali ya wilaya. Aidha, mradi huu unatekelezwa moja kwa moja na serikali kuu kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya tano, taarifa ya kukabidhiwa visima 7 vya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri, Mheshimiwa mbunge na wa jimbo la Ilemela, samahani kidogo neno mbunge tutarekebisha, Mheshimiwa Dr. Angel S. L. Mabula kwa kushirikiana na taasisi ya Kiislamu Afrika, yani Africa Muslim Agency, imefanikiwa kutekeleza mradi wa kujenga visima 7 awamu ya kwanza. Ujenzi huu ulianza mwezi Julai mwaka 2018 hadi mwezi Oktoba mwaka huu 2018 na umeweza kutekelezwa kwa 100% katika mitaa ya Chabakima, Masemele, Ilalila, Bulyanhulu, Isanzu, Kadinda na Kimani Rwentemi. Visima vyote hivi vimegharimu shilingi milioni 28. Hivyo ninayo furaha kulijulisha baraza lako kuwa mnamo tarehe 3 tarehe 4 mwezi wa 11 2018 visima vyote vimekabidhiwa rasmi katika mitaa husika ili waendelee na uendeshaji. Awamu ya pili ya mradi huu utaendelea katika uchimbaji wa visima virefu 7 vingine katika maeneo ya shule ya msingi ya Kabusungu, Masemele, Kilabela, shule ya sekondari Shibura, mtaa wa Ibinza, Lukobe na mtaa wa Ibaya. Ujenzi huu wa visima virefu utaanza mara baada ya utafiti wa maji chini ya ardhi kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na taasisi ya Kiislamu kwa Africa in Africa Muslims Agency kwa kazi nzuri walioifanya ya kuendeleza mapambano ya kumtua ndoo kichwani mama wa Ilemela. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
BMG pamoja daima.